Wajasiriamali tunawapeleka kwenye benki hizi shiriki, na pale ambapo dhamana zao zinakuwa zimepelea, basi PASS inaingia na kudhamini mkopo kwa thamani ya kuanzia asilimia 20 mpaka 60 ya mkopo, lakini kwa wanawake mpaka asilimia 80.
Kabla sisi kupata mkopo, kwa kweli tulikuwa tunalima kwanza kilimo tuseme cha mazoea. Nilikuwa nalima angalau nalima eka moja nayo natunza kwa shida. Mimi yani najisemea ule uhalisia, mimi kama mimi nilikuwa napata debe 45, napo nimejitahidi debe 30, debe 20 kwa eka. Debe sio gunia, debe 20 kwa eka ambazo unaweza kusema ni gunia 4. Kwa sababu changamoto ilikuwa hivi, mbolea zile sipati mkopo, natumia yani nitafute. Mimi hapa nasomesha. Unaona? Ninapoingia kwenye msimu wa kilimo, nina mtoto anatakiwa aende shule. Nitakuwa aondoke na ada. Mimi nataka mbolea. Kwa hiyo naingiza yote hela inaenda kwenye ada, mimi nabaki sina hela ya mbolea. Kwa hiyo sina mkopo wowote na sina hela yote ya mbolea. Kilimo kinalipa, sio uende hangaike wapi, kilimo kinalipa. Mimi nimelima cha kwanza mwaka jana, nimelima mwaka jana hiyo hiyo nilivyovuna tu tumeuza. Cha kwanza nimejenga nyumba ile, nilivyojenga lile pale kaisha, likabakia kukarabati, likalalia. Tulivyojenga tukanunua gari. Kilimo tu tuliuza mahindi. Kilimo tu, hakuna hela tuliyogusa ya kutoa wapi wapi. Ni mahindi tu. Na msimu huu nimemalizia nyumba yangu kwa kilimo hiki hiki. Kwa hiyo kilimo mimi nasema nimefaidika.
Yaani kwanza PASS imeniwezesha kupata ule mkopo, pia ikanipa ujasiri sasa nikaweza kuingia shambani kwa nguvu kwa sababu tayari nina mtaji. Ile hofu ya kuzalisha maharage Tanga labda inafika mahali ni uvunaji unakosa pesa iliniondolea. Ndio maana nimeweza kulima kuanzia eka moja, kutoka eka moja kwenda mpaka eka tatu, sababu ya PASS imeniwezesha. Nilipokuwa sina mkopo, nilikuwa nazalisha kilo 1000, 1500 kwa sababu sina mtaji kwanza wa kuboresha yale mazao yangu ninayolima. Lakini baada ya kupata mtaji, kwenye eka moja naweza kuzalisha kilo 4000 kama hali ya hewa iko vizuri zaidi. Kwa sababu nimeweza kuweka mbolea, kupata mtaji wa kuoteshea, kukuzia, kuvuna, yaani kipato changu kimeongezeka.
Kwa kipindi wakati tunachukua mkopo, tuliweza kutatua matatizo yetu tuliokuwa nayo kwa muda huo. Tulikuwa tuna shida na mtambo wa barafu, tulikuwa tuna shida na mtambo wa kugandishia samaki. Mafanikio tumeweza kuyapata, kwanza samaki yetu imekuwa ina ubora, pili tumepata barafu ambayo ilikuwa ni tatizo, ilikuwa inatulazimu tuende kwenye viwanda vingine tukanunue barafu. Tatu, imetusababisha, yani imetuwezesha sisi zile samaki za kuharibika tukose tena, yani ina maana tuseme aina ya bocho, tunaita bocho. Bocho samaki ile aliyeanza kuharibika anatoa harufu, ina maana hazipo tena, kwa sababu samaki tunapopata kutoka kwa mvuvi tunaziice kwa wakati, kuliko kipindi kile tulikuwa tunategemea tuende kiwanda fulani tukanunue barafu, lakini sasa hivi tunatengeneza wenyewe. Kabla hatujapata mkopo tulikuwa tuna vibarua watano, lakini kwa saizi tuna vibarua zaidi ya 10. Waajiriwa tulikuwepo kama watu wawili, kwa saizi tupo kama watu watano. Halafu tulikuwa tunatumia gari moja kwa muda mrefu, kwa saizi tunatumia magari mawili. Kwa mfano kama saizi imefika magari yote yako safarini, japokuwa ni samaki ni za shida, lakini tunapambana kupata samaki, na tunapata samaki kwa sababu tuna pesa kidogo ya kuendeshea. Familia yangu imefaidika, wameenda shule, nimelipa karo kwa wakati, mahitaji ya watoto yamepatikana kwa muda mwafaka. Pale ninapopata tatizo, mtoto anaumwa, naweza nikamsevu mwanangu kwa wakati.
Kilimo hiki cha mahindi kwa miaka 6 ya nyuma, kabla hatujaingia kwenye kikundi na kuanza kupata pembejeo za kuendeshea kilimo, tulikuwa tunapata mazao yetu kwa kiwango cha chini sana. Kwa eka moja tulikuwa tunapata gunia 5. Ukipata gunia 10 basi umeenda kukopa pesa ya mlanguzi, ambaye yeye atakukopesha debe moja kwa shilingi 2000 mpaka 2500. Unapokwenda kumrudisha kiangazi, unarudisha debe moja lile, maana yake kama alikupa mfuko mmoja wa shilingi 50,000 utatakiwa upeleke debe 25 za kurudisha gharama zake za pembejeo. Lakini baada ya kuingia kwenye chama nimeshaondoka kwenye kupanga, nimejenga hata kibanda cha kwangu. Ijapokuwa kina vyumba viwili na baraza, lakini ni kibanda cha kwangu nilichopata kutoka kwenye faida ya kiwama. Pia nimefaidika kuweza kusomesha familia zangu kwenye shule za private ambazo zenye gharama ya kulipa milioni 1 mpaka milioni 1,500,000. Nimeweza kulifanya hilo na mpaka sasa nalifanya hilo.
Alhamdulillah, sihaba jamii inafaidika kwa sababu na yenyewe inapata watoto wao wanaajiriwa hapa, wanafanya kazi, wanapata kipato. Vile vile hata familia yangu nashukuru, watoto wanasoma na mimi mwenyewe nipo hapa ninaendelea kulipa hiyo mikopo, alhamdulillah.
Kwa kweli mafanikio tuliyoweza kuyapata ni mengi na ni makubwa, kwa maana baada ya kupata hii guarantee ya PASS, tulikuwa tuna uwezo kwanza, tuliweza kuinuka kwa mitaji na tulikuwa na ujasiri hata wa kuweza kuweka mikataba na hizi kampuni kubwa ikiwemo National Milling pamoja na Sanku, au watu wenye virutubisho, kwa sababu pia walituwezesha, wao walikuwa wanahitaji kiasi kikubwa sana cha mifuko, ambapo kwa kupitia guarantee ya PASS tuliweza kuwa na ujasiri wa kufanya mifuko mingi zaidi na kuweza kupeleka mifuko kwa wakati zaidi. Lakini pia tumepata ujasiri huu na urahisi kwa sababu ya PASS. Wao baada ya kuwapa hili wazo lingine waliweza kukubaliana na sisi na wao wako kwenye process. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwamba kwa mahali tulipofika ni pakubwa, lakini kwa kupitia PASS tutafika mbele zaidi. Lakini pia mafanikio yaliyotupata, kulikuwa kuna ongezeko wa wateja kutoka wateja 220 wakaweza kupanda mpaka 400, na kitu ambacho sisi kilituhamasisha zaidi kuweza kufikiria kuweka kiwanda kikubwa zaidi. Na mpaka sasa tuliweza kupata kiwanja na pia kupitia guarantee tuliweza kujenga nyumba na kupata magari ambayo imetusaidia kwa kweli hata katika swala la kutafuta masoko ilikuwa ni rahisi kwetu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa PASS, na mpaka sasa hivi tuko kwenye process za kuweza kuweka kiwanda kikubwa zaidi.
Kwa kweli, kwanza nisiwe mchoyo wa fadhila, nishukuru PASS. PASS ni sehemu katika maisha yangu kwa sababu imeboresha maisha ya familia na watu wanaonizunguka. Mwanzoni kabisa nilikuwa na sehemu ndogo ya kutengenezea maziwa, nilikuwa natengenezea jikoni, naweka sebleni, natoa sokoni. Lakini baada ya kuwa na PASS nimeweza kuboresha kiwanda kama kinavyoonekana, lakini pia nimeweza kuongeza nyumba niliyokuwa naishi. Sasa hivi nina nyumba ya kisasa tofauti na mwanzo nilikuwa na vyumba viwili na sebule na jiko. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia kwamba mimi nimeweza kusomesha watoto wangu na wamemaliza vyuo vikuu, bado wanasubiria kupata ajira. Lakini na majirani zangu pia kwa kupitia kuleta maziwa kwangu kuuza, wameweza kuboresha maisha yao na wameweza kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo kwa kweli kiujumla, PASS imeboresha maisha yangu na ya familia yangu pia.
Changamoto nilizokutana nazo, cha kwanza ilikuwa ni eneo. Yaani nilikuwa na nguruwe wengi ila eneo likawa ni dogo. Ikawa ni finyu, kwa hiyo nikawa shindwa kupanua ile mifugo yangu. Kwa hiyo nikawa natamani kupata eneo kubwa kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo eneo hilo lilikuwa linahitaji kupata pesa. Na mimi kipindi hicho nikawa sina pesa, ndo nikawa niende PASS, nikaenda PASS, wakanipa maelekezo yao pale, walivyonipa maelekezo yao basi na mimi nikayafuata, wakawa wamenipatia mkopo. Nikapata eneo kubwa, nikajenga mabanda. Kwenye ufugaji kwa kweli napata faida kwa sababu ninauza nguruwe kila baada ya miezi mitatu, takriban nguruwe 30 40 nawauza kwa pamoja. Kishapata pesa zile najikimu mwenyewe kimahitaji, nasomesha watoto Ninakula, navaa, basi maisha yanakwenda. Na matarajio yangu kwenye nguruwe ni kuwa nauza kila baada ya mwezi mmoja, kuuza nguruwe 30, 40 kila mwezi. Matarajio yangu sasa kupata faida kwenye hiyo mifugo, nategemea kufungua shule na hospitali.